Hadithi ya Adamu na Hawa. Hapo mwanzo, wakati ulimwengu ulikuwa mpya kabisa, kulikuwa na bustani nzuri iitwayo Edeni. Ilijazwa na maua ya rangi, matunda matamu na ndege wazuri. Katika bustani hii, Mungu aliumba watu wawili wa kwanza, Adamu na Hawa. Katika bustani ya Edeni, furaha na amani vilitawala. Adamu na Hawa walichunguza sehemu hii ya ajabu na ya kupendeza, huku wakiongea na wanyama walipopumzika chini ya kivuli cha mti mzuri na kufurahia matunda matamu. Katika bustani ya Edeni, kati ya miti isiyoweza kuhesabika, kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Mungu alikuwa amewapa Adamu na Hawa sheria moja tu, wasile matunda kutoka kwa mti huo, lakini udadisi ni jambo lenye nguvu sana. Siku moja nyoka mjanja alimfuata Hawa na kumnong'oneza wazo la kumjaribu kwamba ale tunda alilokatazwa. Akifanya hivyo atakuwa na hekima kama za Mungu, atajua tofauti kati ya zuri na baya. Kwa kweli tunda lilionekana la kupendeza sana machoni. Ushawishi wa nyoka ulimvutia sana Hawa. Alinyoosha mkono akachuma tunda na kula. Alimpa na Adamu ambaye pia alikula. Lakini mara tu walipokula lile tunda, macho yao yalifumbuliwa. Waliona mambo tofauti na wakagundua kuwa hawakumtii Mungu. Walihisi hofu na aibu. Ingawa walijificha, lakini Mungu alijua walichokifanya. Alihuzunishwa sana na uasi wao. Matokeo yalikuwa wazi, hawakuweza kubaki tena Edeni. Kuondoka kwenye bustani ilikuwa ngumu, lakini milango ya Edeni ilifungwa nyuma yao. Kwa mara ya kwanza walihisi uchungu wa maisha kula nje ya bustani. Ulimwengu ulikuwa mgumu na haujafungwa. Adamu na Hawa iliwabidi wajifunze kila kitu kuanzia mwanzo. Walijifunza kulima chakula, kujenga makazi na jinsi ya kuishi. Vipengele vya maisha havikuwa tena mfululizo wa uvumbuzi wa furaha kama walivyoishi katika bustani ya Edeni, lakini walijifunza mapambano kwa ajili ya kuishi katika ulimwengu huu mpya. Wanapata funzo kamili la maisha na furaha, huzuni, mafanikio na kushindwa, kuzaliwa na kifo. Wakawa wazazi, wakalea watoto ambao wangeendelea kuwa na familia zao wenyewe na kuenea katika nchi. Kupitia safari ya maisha ya Adam na Hawa, waligundua nguvu na ujasiri wao. Walikabili kila changamoto kwa hekima, kujifunza, kuzoea, kupenda na kuthamini nyakati za maisha zinazopita. Walifundisha watoto wao hadithi za Edeni na umuhimu wa kutengeneza uchaguzi mzuri katika maisha, huku wakitii neno la Mungu. Natumaini umefurahia. Usikose hadithi inayofuata.